Tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2020, dabi ya Kariakoo imepigwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam katika ligi ya Vodacom Premier League, of course ni ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo Simba alikuwa anachuana na Yanga. Yanga ndiye ambaye alikuwa nyumbani, ila kwa sababu klabu zetu hizi bana hazina viwanja vyao, wamepigia mchuano huo kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, na kwa sababu Yanga alikuwa nyumbani ndiye ambaye alifanikiwa kuanza kupata bao mnamo dakika ya 31 kupitia Sapong ambaye yeye alishinda penalty. Dakika ya 31 Yanga walipata bao la penalty kupitia kwa huyu Sapong, na mnamo dakika ya 86 Onyango Babu akarekebisha makosa ambayo aliyafanya ambayo alipelekea Yanga kupata penalty hiyo na kufunga bao lake kwa njia ya kichwa. Waswahili wanakuambia kwamba siku zote anayemalizia kucheka ndio huwa anacheka sana. Ukianza kucheka wewe inawezekana usicheke vizuri, lakini mtu ambaye anamalizia kucheka ndio huwa anacheka sana. So hivyo ndicho kitu ambacho kimetokea. By the way, Simba wameonekana kuwa watu wenye furaha sana kufuatia draw hii, kwa sababu dakika nyingi wamecheza wakiwa wapo wamenyamazishwa midomo yao baada ya Yanga kutangulia kwa bao moja la penalty. So matokeo yameisha hivyo, Yanga yuko nafasi ya pili akiwa na pointi 24, lakini pia Simba akiwa na pointi 20, tofauti ya pointi 4 hapo ipo sasa hivi kati ya Yanga na Simba, na anayeongoza ligi ni Azam FC. So kuna matukio mengi by the way yametokea, kama ambavyo unafahamu kwamba kwenye derby siku zote huwa kuna vitu vingi sana vinatokea, vijembe kwenye mitandao ya kijamii au wadau mbalimbali wa mpira huwa wanazungumza, lakini pia hata kwa upande wa wasanii huwa nao ni watu ambao wanahudhuria katika matukio makubwa kama haya. Sasa katika dabi ya leo, Diamond Platnumz Simba leo alikuwa na familia yake pale, na kama unaofahamu kwamba Diamond tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2020 alipokea familia yake kutoka Afrika Kusini ambayo iliongozwa na aliyekuwa mpenzi wake Zari the Boss Lady akiwa na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. So leo hii Tiffah, Nillan wamepiga uzi mwekundu, wameenda uwanja wa Mkapa kwenda kushuhudia pambano kati ya Simba na Yanga. So hii ni moja kati ya tukio kubwa sana ambalo limesisimua watu wengi. Diamond Platnumz kaenda na familia yake pale. Watu walitegemea kwamba pengine kwa sababu Zari ametoa Tanzania, basi Diamond Platnumz atakuwa na muda kidogo kukaa na familia yake, kurelax, kufanya vitu vingine vingi tu. So lakini Diamond Platnumz ameamua kutumia muda huo kwenda na familia yake kutazama mpira huku wakiwa wametupia jezi ya Simba. Kama unafahamu kwamba Diamond Platnumz ni shabiki kindakindaki kabisa wa Simba. Hata siku ya Simba Day aliperform pale, alikuwa ni mtumbuizaji mkuu kwenye performance hile na alishuka na helicopter pale. So leo hii amebeba familia yake nzima, akiwa amewavalisha jezi ya Simba. Lakini pia kitu ambacho nimekuwa interested sana ni mama wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Bisandra, alikuwa na mume wake Uncle Shamte. Wao walikuwa wamepigilia uzi wa Yanga. Uncle Shamte bana, yeye ni Yanga, japokuwa mwanae Diamond Platnumz yuko Simba, yeye ameamua kuchagua upande wa Yanga. Na leo Mama Dangote alikuwa na mume wake, walikuwa wametupia uzi wa Yanga na walienda kushuhudia pambano hili kati ya Simba na Yanga. Lakini pia Harmonize Konde Boy alikuwa na timu yake pia pale kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, naye alienda kushuhudia mpambano huu wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Na Harmonize alikuwa na meneja wake kimaanisha Jembe ni Jembe, Mchopa, lakini pia timu yake nzima kina Jabulante ambaye ni videographer wake walienda kutazama pambano hilo. Watu walitegemea kumuona Harmonize ataenda na Sara, japokuwa wawili hao bwana kwa sasa wamekuwa wanavutana vutana sana na inasemekana kwamba hawako poa mpaka sasa hivi. So watu mbalimbali wameweza kutoa maoni yao pia baada ya game hii kuisha. Baada ya game hii kuisha watu mbalimbali wameweza kutoa maoni yao. Nikianza na alichokiandika msemaji wa klabu ya Simba anaitwa Manara, huyu yeye ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe ambao amewapongeza by the way, na amepongeza mchezo kwa ujumla, ulikuwa ni mchezo mzuri, japokuwa anaona kwamba refa wakati alikuwa upande wa wapinzani wao Yanga. Manara ameandika caption hii hapa: Alhamdulillah, akaweka emoji za kushukuru, mechi nzuri but mwamuzi wakati anaamua matokeo yao. Hongereni wachezaji wetu, pamoja na huo utata mmepigania jezi ya Simba. Huo ndio ujumbe ambao ameandika msemaji wa klabu ya Simba anayefahamika kwa jina la Haji Manara. Na kwa upande mwingine pia Ameandika Makonda, huyu Makonda yeye ameweza kuandika. Kwanza nianze na Shaffih Dauda ambaye yeye ni mtangazaji wa Clouds FM pale kupitia kipindi cha jioni ambacho huwa cha michezo. Kwa upande wa Shaffih Dauda yeye amezungumzia ile issue nzima ya penalti ambayo Yanga walipata bao lao mnamo dakika ya 31. Kwa upande wa Shaffih Dauda ametumia ukurasa wake wa Instagram kupitia ile video ambayo ameiposti Azam, ambapo ameandika kwamba no penalty. Maona kaandika no penalty kutokana na kile ambacho Azam wamekiposti. By the way, hii penalty ambayo wameipata Yanga mnamo dakika ya 31 ndiyo ambayo imekuwa na utata sana, kwa sababu wapo ambao wanasema kwamba picha zinaonesha kwamba wakati anadondoka alikuwa nje ya box. Yani foul wakati inatokea mchezaji alikuwa nje ya box. So kwa upande wake Shaffih Dauda amesema no penalty, na watu wengi wameweza kumvaa sana kwenye mitandao ya kijamii wakimtusi. Kama unavyofahamu bwana, siku zote hata kama ukiwa fair kiasi gani, lakini pia hata kama wewe ukiwa mshabiki wa Simba na Simba amefanya kosa, ni ngumu kukubali kwamba Simba amefanya kosa, unajua. So ndio kile ambacho kimetokea sasa hivi hapa kati ya Shaffih Dauda na mashabiki wake. Wameweza kumvaa kwenye mitandao ya kijamii wakamwambia kwani wewe refa. Maneno ni mengi sana ambayo Shaffih Dauda bana ameweza kukumbana nayo kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mmoja kati ya mashabiki ambao wameandika alikuwa huyu hapa Hussein, amesema kwamba pote ya pote, si tunajua goli maana Kagere alifungaga kama hivyo, afa kaka emoji za kucheka. Umeona? Lakini pia mwingine amekuja comment akasema kwamba acha uchonganishi Dauda, kazi yako ni moja tu, kuripoti news, sasa tushajua uko upande gani. Akamalizia hivyo kwa kufyonya fulani hivi, umeona? Lakini pia mwingine akaandika huyu Kisinda ana spidi kama upepo, Onyango alikuwa mbele ila kampita kama kasimama. Da! Umeona, hiyo ilikuwa ni comment ya shabiki yake mmoja anayefahamika kwa jina la Agrius. Lakini pia kuna mmoja amepita amecomment akasema kwamba da, aliyefanyiwa mazambi ni wa Simba. Da, unajua bwana, comment inapotokea game kama hizi mashabiki huwa wana miemko sana, Huwa wana miemko sana kiasi cha kwamba usipokuwa makini pia unaweza ukafunga page yako ya Instagram kutokana na maneno ambayo yanakuwa yanatokea. So kupitia page ya Shaffih Dauda, yeye ameweza kukutana na hii changamoto ya kuvamiwa na mashabiki baada ya kusema kwamba no penalty kutokana na ile video ambayo wameshare Azam. Lakini pia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, yeye amesema kwamba yeye anasema kwamba mchezaji wa Simba huyu Mohamed Hussein ndiyo ambaye ndo man of the match. Milioni 1 yako ninayo, ukiachilia mbali wenzetu waliobebwa kwa mbeleko ya refa. Umeona haja huyu Baba Kigan alikuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, yeye kwa upande wake anasema kwamba Mohamed Hussein ndiye mtu ambaye alikuwa anapaswa kupewa hili taji la man of the match. So hayo ni baadhi tu ya vitu, hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo vimetokea katika gemu hii ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga leo kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Baada ya kuangalia matokeo, wewe unadhani nani ambaye anaweza kutoa taji la msimu huu wa Vodacom? Kwa sababu timu zote zinaonekana kucheza sana, na hata ukiangalia Simba wamecheza japokuwa walikuwa wamepotea kipindi cha kwanza, lakini kwenye kipindi cha pili Simba wameamka sana. Je, kwa mwenendo huu wa hivi vilabu vikubwa, nikizungumzia Yanga, Simba pamoja na Azam, wewe unadhani nani ataondoka na kombe la Vodacom Premier League kwa msimu wa 2020 2021? You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media.